Kuchukua fursa hii kuwakaribisha nyote wale ambao hawajapata nafasi ya kuketi, kuna viti hapa mbele. Karibuni katika mradi wetu wa Kumekucha Quest. Huu ni mradi ambao tumekuwa nao miaka na mikaka na bado tutaendelea kuwa nao. Pengine unaweza kuwa unajiuliza mbona leo tuko hapa? Tuko hapa ili tuongee, tujadiliane. Kusema ukweli, hali za sasa na kule kitambo ziko tofauti. Ndio maana leo programu ambayo inatoka hapa inaitwa Intergenerational Dialogue Forum. Yaani inamaanisha kuwa tunataka kujua kule nyuma watu walikuwa wanafanya nini na haya mambo ya stress. Mbona sasa hii twashikiana vipanga? Mbona sasa hii twaenda sijui kule Tale? Mbona sasa hii tuko na unyama? Ni vipi watu walikuwa na deal na vile vidonda vyao, makovu yao ya moyoni kitambo bila kutoa uhai wao?
Rero na mabwaga zima tona bila tamashaka mromo una baba mabwaga goigo mashaka lola vinoni kabuma chikalani na boeka turiche mihadarati tuendekeze amani lipatana na Salimu akanitoa nuruni kanipa dawa haramu mwisho nkajona muhuni nikawa mwana haramu naogopwa mtaani mimi nilidanganywa na giza chikalankanya peupe.
Achenie uozi karibuni shangwe lelo na vigelegele. Anatumbuiza siandi na balilio zikidiki ngoma ya kaya. Anatumbuiza siandi na balilio zikidiki ngoma ya kaya. Achenie uozi karibuni, karibuni Kenya, Kenya hatuna matata.
Wachenie uozi karibuni.
Asiyecheza. Asiyecheza. Sasa kwambia mwana kiwashe, yani sasa nataka kutoa loki. Sasa mbona inama sasa? Nisikize, nimekuambia kiwashe, sasa nataka kutoa loki.
Toka, nimeshachoka, nimeshachoka kwako silegei tena.
Kwa majina kamili naitwa Abdalla Juma Yakuti. Siku ya leo nimeshuhudia event ya Samba Sport inayojiita Kumekucha Quest. Lengo kuu ilikuwa kuhamasisha ama kuzungumzia kuhusu mental health. Katika hii siku ya leo nimejifunza vitu vingi sana, ambapo mojawapo ni kwamba vijana, wakati ambapo uko na stress, lazima ukuwe wazi, umuhusishe mtu wa pili.
Nimejifunza mambo mengi kuhusiana na afya ya kiakili na pia kuhusu amani. Kuhusu amani nimejifunza kwamba tuelimishane, wadogo na wakubwa wakae pamoja kupana ushauri ili at least kuwe na amani. Kitu kingine nimejifunza ni kwamba pia kumbe waweza kutembea kusema peke yako, kulala sana pia kumbe ni stress, kula sana pia ni stress, kushautia mtu pia inasababishwa na stress, na pia stress zaleta depression na mwisho huenda ukafa.
Siku hii ya leo nimejifunza mambo mengi na si moja wala mbili. Cha kwanza tumezungumzia kuhusu stress ambayo hii inakumba watu wengi sana kwenye hii jamii yetu, iwe ni vijana, watu wazima na hata watoto wadogo ambao wamezaliwa. Kwa hivyo nimeweza kujua mambo mengi jinsi ambavyo naweza ikabidhi stress, naweza pia kuishare, naweza kuishare kwa jamii ama kwa mtu wa tatu ili niweze kupata msaada.
Kitu cha mwisho ambayo nimejifunza, kama kutatokea uhalifu wowote ama pengine mtoto ana Ana tabia ambazo hazieleweki, unafaa umuite, umketishe na muongeleshe polepole, huenda akabadilika. Na pia kama kutakuwa kuna matatizo kama ya kijinsia, kudhulumiana kijinsia, waweza kwenda kuripoti kwenye kituo cha polisi.
Ni sababu gani ambazo kwamba zinamfanya mtu, wewe kijana barobaro, wewe kijana msichana, wewe mama, wewe mzee, mbona siku hizi mna mawazo mengi? Kwa hii hali vile ilivyo kwa sasa, niandikieni chini, zungumzaneni nyi vijana kivyenu, vijana wa kike kivyenu.
Sababu ya kwanza ya msongamano wa mawazo ni mapenzi. Hapa kwa mapenzi kuna kuachwa. Hasa kama ni msichana ukiachwa, lazima utakuwa na msongamano wa mawazo. Then kusalitiwa kimapenzi. Ukisalitiwa, maybe umepatana na partner wako amekucheat, lazima utakuwa na msongamano wa mawazo. Then number 2 ni msiba. Hapa kwa msiba, labda umefiwa na mtu wako wa karibu, hiyo lazima utakuwa na msongamano wa mawazo. Ya tatu ni umaskini. Hapa kwa umaskini, matarajio mengi na huna pesa za kutosheleza. Kama saizi msimu wa Ramadhani, wasichana wengi wataka abaya. Sasa hiyo abaya yafanya wanakuwa na msongamano wa mawazo. Mtu alali afikiria tu abaya, abaya, abaya.
Sababu ya pili, kutelekezwa na waume. Narudi hapo hapo. Waume hamtupendi, mwatudanganya. Mwatuandaa. Haya. Waume, mababa, vijana, chipukizi. Nyote waume. Mtutongoza, barobaro anamtongoza msichana, si ndio? Msichana anaingia mzima mzima. Siku moja, siku mbili na kipande amuache. Ya tatu, ukosefu wa ajira. Mwanadamu mwenyewe kwa wasoma, ukadanganywa danganywa we. Ukadanganywa danganywa kati wa mistari, ukalainishwa, ukaingia box. Kapigwa kimimba. Umeacha kusoma. Hakuna tena habari za kusoma. Niambie, maisha yatakuwa magumu hapo. Hakuoa lakini hakufanyi lolote. Sasa ungeti nyumbani kama mko mwenyewe na kazi zako, singekuwa mashindana, yule warauka, huyu warauka, kila mtu yuwaleta hapo. Maisha ya rahisi. Sasa zingine baadaye, lakini nitakuwa hapo kidogo mpunguza mengine. Kwa hivyo jamani, wanawake mwache wasome, wamama mwache wafanye kazi.
Sababu ya pili ni ukosefu wa ajira, ambapo majukumu yote nyumbani yatakuwa na kuangalia wewe, lakini bado utakuwa hauna kazi ya kuthibitisha kwamba unaweza kuleta majukumu yako sawa sawa. Ya tatu ni mapenzi. Ya tatu kukosa amani. Tuseme pale mtaani unaishi na watu ambao hawana amani, hapa na hapa kelele, mara watu wa vipanga, mara umeenda harusini pale kelele pale, watu wanateta, wale wanapigana kwa sababu wanaume. Hiyo pia inaleta msongo wa mawazo.
Kwa majina naitwa Doris Mnyazi Moto na mimi ni mrabai wa kule Kokotoni. Mwakujua, si ndio? Lakini vile vile mimi ni ofisa wa probation. Wale ambao wana watoto ambao wamekuja pale ofisini washawahi kuniona, na wale ambao wana watoto kule ambao hawajawahi niona mtaniona. Na pia vile vile mimi nimefanya ama nimesomea kitengo cha psychology, ambao ndo haya masuala tunayosema, masuala ya akili ya mwanadamu. Katika hili swala ambalo tumelizungumzia la kuhusiana na kutolala. Kutolala kwanza kukija kwa sana inageuka inakuwa disorder. Wale ambao Tumesoma, tunaelewa disorder ni nini, si ndio? Disorder ni nini? Mtu akisema huyu mtu ana disorder huyu, kwa anamaanisha nini? Mtu kama anaenda na njia panda mbali na ile ya kawaida, tunasema huyu mtu ako na disorder, sio ugonjwa. Tunasema tu ana changamoto fulani ambazo zinamfanya asiende kulingana na ule mwenendo wa kawaida. Kwa hivyo kukosa usingizi ni disorder ambayo ukija kwa mtu kama mimi ambaye nimesomea masuala fulani, itabidi unilipe nikusaidie kupata usingizi ama nikusaidie kupunguza usingizi. Tumesema kuhusiana na vyanzo vya stress. Mkaona yule mwenzangu ameenda kwa wasichana, akaambia wavulana na mama na baba, kila mtu kivyake, si ndio? Hebu niambie kwa nini amefanya hivyo? Mbona hakuweka nyinyi wote kwa pamoja? Na tunaongea tu kuhusu mambo ya kulala ama stress.
Mimi siku hii ya leo najihisi vizuri kuungana na SambaSports Team Office kujifunza, kupata kufunzwa na kuelezwa jinsi ambavyo mimi kama kijana naweza kujidumu. Na pia nimeweza kufurahia sana kwa sababu si kundi la Waislamu peke yake, ni Wakristo na Waislamu, haibagui ukabila wala dini. Pia kwenye kujifunza tumepata kuja kuwa na solutions tofauti tofauti. Kama kwanza, kama sisi kwa vijana, ikiwa uko na msongo wa mawazo, unaruhusiwa kutafuta mtu wa tatu ambaye amekuzidi umri kumweleza tatizo lako. Wewe kama mama unaweza tafuta mama mwenye umri wako umweleze, utakuja kupata kwamba tatizo lako ni dogo sana na unaweza likabidhi. Pia tunafaa kwenda kwenye shule na kupata hata pia kuitisha wenye sheria kujiunga na kuweza kutusaidia kusuluhisha tatizo zetu, si kunyamaza nazo. Hatufai kunyamaza na stress zetu. Katika siku hii ya leo kwa SambaSports pia tumekuwa na mchezo ambao huo mchezo ulikuwa umeandaliwa na wana SambaSports wenyewe, na huu mchezo ni kitu ambayo imeeleza picture yote ya kila kitu kinachoendelea kwenye jamii, na hii inaathiri sana vijana, hasa hasa wa kike ambao hawana wazazi wa kike, ambapo mama anakutumia kama mke. Na pia kulingana na tatizo mingi, vijana wanakuwa na stress, wanaona wananyanyaswa na wanataka kujitia kitanzi. Kwa hivyo hii pia imenifunza na imenionyesha sana kilicho wazi.
Sina maana yote katika hii dunia. Hapana, wewe hauna tofauti yoyote katika hii dunia. Hebu njoo niambie, nini kimekusibu? Nimekuwa nikinyanyasika kila siku na sipati mtu yoyote wa kumwambia. Sina maana, niache tu Hapana, wewe bado una maana. Hebu niache kwanza.
Zigidigi oye! Azeniye uwazi karibuni na
Kwa kujiuliza, mambo haya yafanyika kwa jamii? Wacha niulizie hapa, mambo haya yako katika jamii yetu? Swali lingine ni je, yanapendeza? Yanapendeza? Haya basi, ili tuweze kutatua mambo kama haya, tuyafanye nini?
Tuende kituo cha polisi pia tutafute usaidizi.
Baada ya yote tumekaa na tukapeana solution na tukaona kwamba unaweza pia kuhusisha mwalimu na mzazi kudiscuss mtoto ama kumjadili ili mweke mtoto sawa. Pia kama mzazi unaweza kuketisha mtoto wako ukaongea naye polepole na pia ukamwelimisha juu ya madhara ya madawa ya kulevya na jinsi ya kuweka amani na venye stress ina affect. Katika mafunzo ya leo nimependa venye watu wanashirikiana vizuri, madaktari wanatuelezea vizuri, tumeelewa na tumewasikiza, na pia tumependa venye SambaSports imetuita kama wanakijiji kushuhudia hili tukio la kuelimishana kuhusu afya ya kiakili na amani. Hii training imenisaidia sana kwa sababu mwanzo kabisa imenisaidia, imenikuza kiakili, imenifanya nijue nini stress. Nilikuwa sijui stress zinasababishwa na nini, lakini kulingana na zile ideas watu wanabadilishana, nimejua kuna vitu tofauti tofauti ambavyo zinaweza cause stress. Alafu pia tumejuana, imenifanya nijue SambaSports ni watu aina gani na ni shirika la aina gani, na imefanya pia nijue kumbe kuna madaktari wa afya ya akili, na kama kuna kitu kinakutia Tabu, unaweza kwenda hapa ili upate solution.
Siku hii ya leo imeweza kunipea upeo mpya katika haya maelezo ambayo tumekuwa nayo, kwa vile wakati mwingine nakuwa na stress lakini sijui jinsi ambavyo naweza yatumia. Kwangu mimi nanyamaza, lakini leo nimepata kujua si vizuri kunyamaza. Naweza kuja Samba Sport na niweze kueleza shida zangu. Naweza tafuta mtu hata wa pili ambaye amenizidi umri nieleze. Naweza pia tafuta kitu yote ya kufanya ili iniondoe kwenye stress, kama maybe kuingia kwenye michezo ambayo ilikuwa inachezwa siku hii ya leo. Kwa hivyo nimeongeza vitu mingi sana kwa maisha yangu siku hii ya leo na nimefurahia.
Kwa niaba ya wanakijiji wenzangu, tungependa kutoa shukrani kwa shirika la Samba Sports kwa kutualika na kutufunza, na tungependa kama kukitokea tukio lingine kama hili pia wasikose kutualika ili watujuze zaidi mengi tusiyoyafahamu.
Waswahili wanasema mwenye chungu mekoni haachi kuriaria. Nataka niwasihi mama zangu na baba zangu, mtujengee mazingira mazuri ya sisi kama vijana tuweze kukua na kupata elimu ya kuishi na ule upendo wa mama zetu na baba zetu. Maana mkituonyesha upendo, mkituweka pamoja, tutashindwa kutoka nje na kufanya yale mambo ambayo yanasababisha kuleta vurugu katika jamii.
Wakano maneno nawe poa. Poa kano maneno gadeta.